Hofu imesababisha vifo, umaskini, ulemavu na njaa. Hofu ni kitu kinachoenea kwa kasi zaidi duniani. Hofu ni nini? Dalili za hofu, madhara ya hofu, vipi utaishinda hofu? Leo katika kipindi chetu cha psychology tunaye mtaalamu kutoka skuli ya Brilliant Academy, Bwana Mtila Mswahili. Ataenda moja kwa moja kujibu maswali uliokuwa ukijiuliza kila siku bila kupata majibu. Karibu sana. Habari yako Bwana Mtila?
Asante sana, nashukuru sana kuweza kufika katika hivi viunga vya Jai Online kuweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu maisha ya binadamu pamoja na masuala ya kisaikolojia.
Katika jamii huwa tunasikia sana kitu hofu. Mimi hofu ya kufanya kitu fulani, au mimi hofu nikifanya kitu hichi kitaleta madhara kwa mwenzangu. Je, tunataka kufahamu hii hofu ni nini na inasababishwa na kitu gani hasa?
Asante. Tukizungumzia suala zima la hofu, hofu maana yake ni uoga. Uoga wa kufanya kitu chochote kile, na uoga huu unasababishwa na sababu mbalimbali. Sasa tukija kuziangalia aina za hofu ambazo wanadamu wengi wanazo, ndio zinazosababisha kwamba kwa namna moja au nyingine ndio vijana wengi au wanadamu wengi wanashindwa kufanya mambo yao kwa sababu ya hofu. Sasa hofu ya kwanza manake ni hofu ya kuanza. Kwa vijana wengi sasa hivi wana hofu ya kuanza, wanafikiria kwamba jambo fulani na nitalianza vipi. Kwa hiyo hiyo inawakuta sana vijana wengi na watu wengi sana kwamba wanakuwa na hofu ya kuanza. Wanatamani kuanza biashara lakini wanasema kwamba mbona mtaji wangu ni mdogo. Kwa hiyo ana hofu na ile kuanza ile biashara yake. Anatamani kufungua kampuni, lakini ana hofu kama nitafunguaje kampuni wakati hata mtaji wa kuanzisha kampuni ile sina. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kujua kwamba kuanza ndo sababu, ndo hatua ya kwanza inasababisha kwenda kwenye hatua ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo watu wana hofu ya kuanza. Hofu ya pili ni hofu ya kuanguka. Watu wengi wanakuwa na hofu ya kuweza kwamba nikifanya jambo fulani nitaanguka. Nina mtaji wa milioni 20, nikasema kwamba niwekeze kwenye biashara labda ya kununua nafaka, niwekeze kwenye biashara labda nifungue labda channel yangu ya TV au ya redio. Wanakuwa na hofu kwamba je, nikifungua alafu nikipata hasara itakuwaje? Nataka nifungue duka, naona nikifungua duka nikianguka itakuwaje? Duka likipata hasara itakuwaje? Duka likiungua moto itakuwaje? Kwa hiyo vijana wengi wanakuwa na hofu, maana hiyo ni hofu ya kuanguka. Hofu ya kwanza ni hofu ya kuanza, watu wanashindwa kuanza. Hofu ya pili ni hofu ya kuanguka pia. Kwa watu wanaogopa kwamba nikianza alafu nikaja nikaanguka itakuwaje? Na hofu ya tatu manake ni hofu ya kuchekwa. Kuna watu wanatamani kubadilisha maisha. Labda alishafanya kazi sehemu fulani, alikuwa ameajiriwa kwa muda wa miaka mingi sana. Akasema mbona nimeajiriwa kwa muda mrefu lakini pia sijapata maendeleo ya aina yoyote. Maisha yangu bado yako vile vile, bado yako chini. Kwa nini nisianze? Ndani ana nguvu inamsukuma kwamba ukiamua kufanya biashara fulani ndio biashara ambayo inaweza kufanya ikabadilisha maisha yako. Lakini ana hofu kwamba leo hii niache kufanya kazi ofisini, niende nikaanzishe biashara ya kuuza labda mchele, ya kuuza labda nafaka mbalimbali, ya nikafungue duka au nikafungue genge, nianze maisha chini kabisa kwamba watu wananifikiriaje. Kwa hiyo utakuta mtu ana hofu kwamba atachekwa. Leo alikuwa ni afisa sehemu fulani, leo hii ni mtu wa kawaida, ameanza maisha chini. Hajui kwamba baada ya miaka 5 mbele, baada ya miaka 10 mbele atakuja kuwa ni mtu wa tofauti kabisa na watu watampa heshima yake ile ile. Lakini mtu ana hofu ya kuchekwa. Kwa hiyo anaendelea kubaki na maisha yale yale, maisha ya kutumwa, maisha ya kukaa ofisini, wakati bila kuwa na maendeleo ambayo anatarajia kuyapata. Kwa hiyo ni hofu nyingine ambayo ni hofu ya kuchekwa. Kwa hiyo watu wanaogopa kuchekwa kwa sababu watabadilisha muonekano wao. Kubadilisha muonekano wako haimaanishi kwamba wewe ndio umeshuka, kwa sababu nguvu ya maono yako, nguvu ya kile ambacho unakitaka unakijua wewe ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo usiogope kuchekwa, usiogope kudharauliwa kwa sababu hawajui ambacho unacho ndani. Nje watakuona tofauti, lakini kumbe ndani una nguvu ambayo inaenda kuja kufanya mambo makubwa baadaye, ambao watu watakuja kuyashangaa, watu watakuja kuyaona baadaye. Kwa hiyo usiogope kwamba nikichukua huu mtaji, nikifungua labda ofisi yangu binafsi, nikaanza chini kabisa, watu watakucheka, lakini kumbe baada ya miaka 5 ijayo, baada ya miaka 10 ijayo watakuja kukuheshimu na kukupigia magoti. Kwa hiyo hofu ya kuanguka tuondoe kabisa, na hofu ya kuchekwa tuondoe kabisa. Lakini pia hofu nyingine ni hofu ya kusemwa. Kuna watu wanasema kwamba nikifanya kitu fulani watu watanisema. Unaona kwamba hii ni kubwa sana kwenye familia, naogopa kusemwa, marafiki watamsema kwamba leo hii nasema na mimi naacha kazi sehemu fulani, naenda kuanza biashara yangu binafsi. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni fulani, unaona, ya usambazaji labda wa vinywaji, usambazaji labda wa bahasha, usambazaji labda wa bidhaa fulani. Leo hii nimeenda kufungua ka ofisi kangu kadogo, naanza kusambaza bidhaa zangu mwenyewe katika hali ya udogo, nasambaza miguu, tunasambaza kwa miguu. Wakati kule nilikuwa nimepewa gari ya ofisi, nasambaza bidhaa kwa kutumia gari ya ofisi. Leo hii nasambaza bidhaa zangu kwa miguu peke yangu mwenyewe. Kwa hiyo watu watakucheka.
Unaona, utasemwa na watu, yule jamani mjinga sana, kaacha kufanya kazi kwenye kampuni, alipwa mshahara mzuri, leo hii kaenda kufanya kazi peke yake, lakini pia ofisi yenyewe ni ndogo, hawezi kufika popote pale. Watu watakusema, watakurushia maneno na hatafanikiwa yule. Kwa hiyo lakini kumbe nguvu ya maono, ambacho kile ambacho unaenda kukifanya unakijua wewe mwenyewe, kiko ndani ya nafsi yako. Mwisho wa siku watashangaa kwamba yule jamaa anakuja kuinuka kwenda juu kwa sababu anajua ambacho anakifanya. Kwa hiyo hiyo ni hofu ya kusemwa. Kwa hiyo watu ili tuweze kufanikiwa lazima tusiogope kusemwa. Na ukisemwa ni kasi ambayo inakuongezea kwenda kufikia maono yako. Na ukiona unasemwa, maana yake hapo ndani yake kuna kitu ambacho kina nguvu ndani yako ambacho kitaenda kukupeleka kwenye hatua nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tusiogope kusemwa, sababu kusemwa ni sehemu ya mafanikio yetu. Kingine pia ni hofu ya maono yako. Kila mwanadamu ana maono. Maono maana yake ni ile nguvu ambayo unayo ndani yako ya nafsi yako, ambapo unaamini kwamba hiki nikikifanya kinaniletea mafanikio. Kwa hiyo kila mtu anayo. Wewe pia unayo, una nguvu yako kabisa ndani yako kwamba hiki naamini ndiye kitakachokuja kunitoa. Mimi pia na maono yangu kwamba kitu fulani nikikifanya ndiyo kitakachokuja kunitoa. Kwa hiyo kile kitu ambacho unaamini kwamba kimebeba mafanikio yako ndio yale nasema ni maono. Kwa hiyo maono yako wewe. Kwa hiyo sasa watu wengi wanakuwa wana hofu na maono yao. Kuna mtu kabisa kuna nguvu ndani inamsukuma kwamba wewe ukija kuwa mwandishi wa habari ndio fani itakuwa kuja kukutoa. Lakini yeye haamini maono yake. Aenda kusomea uhasibu. Unaona? Kwa hiyo maono ndio atakayokupeleka kwenye mafanikio yako. Kwamba wewe ukiamua kwamba ukiamua kwenda kusoma masuala ya kompyuta, masuala ya video editing, utakuja kuwa mtu mkubwa sana katika hii dunia. Utakuja kuwa editor mkubwa sana wa video mbalimbali duniani. Lakini mtu anasema kwamba anakuwa haamini katika yale maono yake. Anaenda kusomea uandishi wa habari. Kwa hiyo maono maana yake ndio kitu pekee ambacho ukiweza kukisikiliza katika nafsi yako ndicho ambacho kinaweza kukuhakikishia kwamba unaweza kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo muda mwingine wazazi pia wanakwambia nenda kasomea udaktari. Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana, kila mzazi anataka mwanae awe daktari. Lakini kumbe mtoto ndani ana maono yake. Kama mama, mimi ukinipeleka kwenye shule ya michezo nikajifunza kuogelea vizuri, nitakuja kuwa muogeleaji mzuri sana, naweza kuja kuwa muogeleaji wa dunia. Lakini mzazi haamini katika maono ya mtoto. Kwa hiyo mzazi anampeleka kwenye udaktari, mwisho siku anakuwa daktari wa kawaida, anafanya kazi, mwisho siku baadaye anashindwa kuwa na ile ndoto yake kubwa ambayo alikuwa nayo, anashindwa kuitimiza. Kwa sababu gani? Ana maono tofauti na nani? Na mzazi. Kwa hiyo kumbe tujue kwamba maono ambayo unayo wewe kwenye nafsi yako, ile nguvu uliyokuwa nayo ndani ndio itakayokupelekea wewe mafanikio yako. Kwa hiyo tujiulize, wewe una nguvu gani ambayo ndani inakusukuma kuweza kufikia malengo yako? Mimi ninayo na wewe unayo. Kwa hiyo hiyo ambayo unaisikia ndani kama mimi nikipelekwa katika eneo fulani nikasomea au nikakaa kwa muda mrefu pale, naweza nikaja nikafanya vitu vikubwa sana ambavyo vikaishangaza dunia. Kwa hiyo kila mtu ana eneo lake. Kwa hiyo angalia eneo lako ambalo unahisi eneo hili nikipelekwa au nikisomea au nikaenda kulifanyia kazi kwa muda mrefu, nitakuja kufanya vitu vikubwa sana duniani ambavyo watu wengi watakuja kuvishangaa. Kwa hiyo hayo ndio maono na hiyo ndio nguvu ambayo unayo kuelekea maono yako. Kwa hiyo tuondoe hofu ya maono yetu. Kile ambacho unakiamini kwamba nitafanikiwa kupitia hichi, nenda kakitendee haki, nenda kakifanye inavyotakiwa. Mwisho wa siku unaweza kufikia maono, unaweza kufikia mafanikio kwa yale ambayo hujatarajia.
Asante sana. Madhara gani ambayo yanajitokeza pindi unapokuwa na hofu?
Ukiwa na hofu, kitu ambacho kinakuja kutoka, watu wote wenye hofu duniani unaona wanajaribu kila kitu. Unaona, ukiwa na hofu unakuwa ni mtu wa kujaribu kila kitu. Utafanya hiki utaacha, utasema hiki hapana, sio cha kwangu. Utafanya hiki utaacha, utasema hapana, mbona hiki sijafanikiwa. Utauza, utafanya kila aina ya biashara. Unaona, utafanya kila aina ya biashara kwa sababu wewe mwenyewe unaamini kwamba kufanya kila aina ya biashara ni kutafuta njia kuweza kutokea. Kumbe pale ndio unapotea njia. Watu wenye maono wanafanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Watu wenye maono wanafanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Mimi nimeamua kwamba kuwa ni mpiga picha tu. Watu wote watataka dunia nzima wajue kama mimi ni mpiga picha. Mimi nimeamua kama kuwa ni mfanyabiashara, miaka nenda rudi ni biashara yangu ni ya mchele. Watu wajue mimi miaka nenda rudi ni biashara yangu ya mchele. Tukiangalia mfano mdogo tu wa Babu Isa. Babu Isa ni muuza ubuyu, lakini ni maarufu sana Zanzibar, mpaka Tanzania bara kote ni maarufu kwa sababu ya kuuza nini? Ubuyu. Kwa hiyo aliwekeza nguvu, aliwekeza akili, akawekeza na mtaji katika kutengeneza ubuyu. Kuna watu wengi sana hapa Zanzibar wanatengeneza ubuyu mzuri, lakini ukiwaambia kama ubuyu wa Babu Isa watu wananunua. Kwa sababu gani? Ni ile brand yake kishatengeneza, maana ule umaarufu kashautengeneza. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa muda mrefu, watu watakuhitaji kwa sababu wewe una experience ya muda mrefu, una umaarufu wa muda mrefu, lakini pia umetengeneza jina lako kubwa katika lile eneo. Watasema kwamba kitu kizuri kinapatikana kwa mtu fulani. Kwa sababu gani? Umekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo usipokuwa na maono na usipokuwa na malengo yako Mazuri, utafanya kila kitu ambacho baadaye watu watashindwa kukujua wewe ni nani. Watu wanawahitaji watu kutokana na eneo lao. Tukisema bwana ubuyu mzuri kwa Babu Isa, unaona? Tukisema tunataka labda mtu wa mapambo, unajua kama mtu fulani yule ndo mzuri wa mapambo. Kwa nini? Kwa sababu tayari yeye kadili na mapambo, katumia muda mwingi kuwekeza kwenye mapambo. Kwa hiyo watu wengi wanamjua kupitia nini? Mapambo yake. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, chagua eneo lako moja ambalo utalifanyia kazi kwa muda mrefu, watu wakujue kupitia lile eneo lako, ndio mafanikio yatakuja. Wekeza nguvu katika lile eneo lako ambalo umelichagua, wekeza akili katika lile eneo lako ambalo umelichagua, wekeza fedha katika lile eneo ambalo umelichagua, wekeza na watu wengine waweze kujua lile eneo lako. Hapo ndo mafanikio yatakuja. Masuala ya kuweza kufanya mambo mengi kwa muda mrefu, achane tuachane nayo. Unafanya hiki unaacha, unafanya hiki unaacha. Chagua eneo lako moja tu, kwamba mimi kuanzia leo nataka watu wanijue, ulimwengu wanijue kupitia hili eneo tu. Akaunti zako zote za mitandao ya kijamii, watu wakuone unachokifanya. Hapo ndipo utafikia malengo yako. Kwa hiyo waliofanikiwa wengi wanakuwa wanafanya kitu kimoja kwa muda mrefu, na hayo ndio maono. Kwa hiyo tuondoe hofu ya maono yetu. Maono yako yanavyokusukuma, fanya hivyo hivyo ambapo maono yako yanavyokupeleka. Kwa hiyo tuheshimu sana maono. Asante.
Tunataka kufahamu haya madhara ambayo yanayopatikana na hofu.
Madhara ambayo yanapatikana kutokana na njia kwa madhara ambayo yanapatikana kupitia hofu, maana yake nimesema ni moja tu, kwamba mwisho wa siku unakushindwa kuja kuwa ni imara, unakuwa na unaacha kufanya. Unapokuwa na hofu maana yake unakuja unafanya vitu vingi ambavyo hujavitarajia. Kwamba hofu ni ile, maana yake unapata hofu ya kushindwa kufanya kitu chako ambacho unahisi kwamba kinaweza kikanifikisha katika maono yangu. Kila kitu unataka kujaribu. Watu wenye hofu duniani wanajaribu kila kitu. Unaona, ndio sifa ya watu wenye hofu. Kwa hiyo madhara makubwa utakayoyapata, utajaribu kila kitu pasipokuwa na mafanikio. Unaona, utauza mchele utaacha, utauza madila utaacha, utauza ubuyu utaacha, utafungua sijui duka la spare za magari utaacha. Kwa hiyo kwa sababu gani? Una hofu na kile unachokifanya. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio sifa ya hofu. Ya pili, manake ukiwa na hofu, manake utashindwa kufikia malengo yako ambayo unayataka. Unafanya kazi sehemu, unalipwa 300,000. Sawa, una hofu kwamba nikiacha hapa nikaenda kuanzisha kitu changu mwenyewe, kama 300,000 nitakuwa naikosa, lakini je, kule nitafanikiwa? Kwa hiyo tayari ushajenga hofu. Mwisho wa siku unabaki pale pale, unalipwa mshahara ule ule, familia inazidi kuongezeka na kuwa kubwa, unashindwa kutimiza mahitaji ya watoto kwa sababu ya nini? Ya hofu ya kuweza kutoka kwenda kuanzisha kitu chako. Unaona? Kwa hiyo ni kama hiyo.
Na vipi utaweza kuishinda hofu?
Kama nilivyozungumza mwanzo hapo awali, njia pekee ya kuweza kuishinda hofu maana ni kutazama maono yako. Kwa hiyo cha kwanza, angalia maono yako yanataka nini. Unaona, mimi maono yangu kwamba nataka nije kuwa mtu mkubwa, nataka nije juu ya kuwa mzungumzaji mkubwa duniani. Unaona, watu waweze kunisikia sehemu mbalimbali duniani nikiwa nazungumza. Kwa hiyo maana yake lazima hayo ndio maono yangu. Kwa hiyo lazima nianze. Kwa hiyo ya kwanza, ili kuishinda hofu, maana yake hofu ya kwanza uishinde kwanza. Anza. Unaona, bwana nataka nifanye biashara. Unaona, na 100,000 mfukoni, ana 50,000, anza biashara. Nataka kufungua duka, basi weka pipi pale, tuone kama duka lile pale linaanza kuliona sasa, duka lishaanza lile pale. Kwa hiyo maana yake lazima uondoe hofu ya kwanza. Kwa hiyo kama una hofu ya kwanza, anza. Sawa eh? Lakini namba mbili ni hofu ya kuanguka. Ili uweze kushinda hofu ya kuanguka, maana yake ukishaanza jambo lako, maana yake sasa wekeza sasa. Wekeza maono yako pale, wekeza mtaji wako wote pale, wekeza nguvu yako yote pale. Unaona, fikra na akili wekeza pale. Kwa hiyo huwezi kuanguka sababu muda mwingi umetumia kwa kuwekeza pale. Na tatu, ukitaka kuishinda hofu ya kuchekwa, manake baadaye mafanikio yakija kuonekana, wenyewe watanyamaza kimya. Siku zote mtu ambaye ana mbio za mafanikio, mtu ambaye anakimbia kuelekea kwenye mafanikio yake, watu wanakuwa hawamuelewi. Kwa ukiona wewe watu hawakuelewi sasa hivi, aidha watu kwenye familia, marafiki zako hawakuelewi, watu wako wa karibu hawakuelewi, manake tayari ushaenda kinyume na nini? Na maono yao kwako, kwa sababu wewe ushaanza kukimbilia ndoto zako. Unapoanza kuzikimbilia ndoto zako, daima watu hawawezi kukuelewa. Alafu baadaye mwishoni kwenye mafanikio ndio wanaanza kuelewa kwamba kumbe jamaa tulijua yule jamaa kumbe alikuwa anamaanisha hivi, kumbe hata alikuwa hawajui mwanzoni. Kwa hiyo usiogope kuchekwa, usiogope kudharauliwa, usiogope kukosolewa, unaona, kwa sababu watu wengi hawajui maono yako na maono yako ndani ya mtu. Na hiyo siri moja nikupe kwamba unapoanza kukimbilia ndoto zako, watu watakuchukia, sababu utaishi tofauti na wao. Unaona, kama mlikuwa mnakaa kwa pamoja, mnazungumza pamoja, mnaenda vijiweni, mnazungumza pamoja, mnatoka out siku, unavyoanza kutimiza maono yako, unavyoanza kuyaendea maono yako, kuna baadhi ya maisha utabadilisha.
Unaona? Muda wako utajaribu kubalance. Hapo ndo utapoanza kugombana na watu. Sema yule jamaa siku hizi haeleweki, yule jamaa siku hizi mambo yake ovyo. Kwa hiyo unapoanza kukimbilia kwenye maono yako, watu watakuwa hawakuelewi. Lakini ukiona watu wanakuelewa, watu wanafurahi na wewe, jamaa ana shida yule, ujue bado wewe hujaanza kukimbilia ndoto zako. Utapoanza kukimbilia ndoto zako, watu lazima watakaa pembeni. Kuna watu lazima watajitenga, wenyewe wataanza kujichuja kwa sababu hawataweza kuendana na spidi yako. Hiyo ndio sifa ya nini? Ya maono. Kwa hiyo hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanya kuyaendea maono yako, kuishinda hofu. Kwa hiyo tusiogope kusemwa, tusiogope kuchekwa, tusiogope kudharauliwa, sababu mafanikio yamejificha humo ndani. Asante.
Asante sana. Mtazamaji, ni matumaini yangu yale maswali uliokuwa kujiuliza kila siku bila kupata majibu, leo natumai umepata kujifunza na namna ya kuishinda hofu. Mwisho wa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi chengine. Bila kusahau, leo nilikuwa na mtaalamu wa saikolojia kutoka skuli ya Brilliant Academy, Bwana Mtila Mswahili. Nyuma ya kamera Masudi bin Ali. Langu jina Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.